Buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal amewataka Waislamu nchini kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri kwa amani na utulivu na kutofanya matendo maovu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu kwa lengo la kudumisha amani. Dr. Bilal amesema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kushiriki katika swala ya Eid al-Fitri iliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Sisi tumebahatika hapa Tanzania, tumefunga mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani. Wenzetu katika nchi nyingine wamekuwa katika misukosuko mbalimbali, wameshindwa kusherehekea Idi, wameshindwa kufunga Ramadhani kwa utulivu na amani. Kwa hivyo kwetu sisi tuliopata bahati ya kufunga mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani na tukasherehekea Idi kwa amani vile vile na furaha zilizojaa tele katika jamii yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie amani katika nchi yetu, atuongoze katika njia za kheri, atuepushe na misukosuko na balaa katika nchi yetu, na atujalie nchi hii iwe nchi iliyokuwa tulivu, yenye amani, yenye viongozi ambao siku zote wanalingania amani na kheri na yale yaliyokuwa mema tulivyoamrishwa na viongozi wetu wa dini mbalimbali, insha Allah.
Ndugu Waislamu, sisi kama Waislamu ni watu ambao tunahimizwa sana juu ya swala la umoja. Hunaka wahdatul umma alislamia, kuna umoja wa umma wa Kiislamu ambao tunahimizwa sana juu ya kuhakikisha kwamba umoja huo tunautilia mkazo na kuusimamia sawa sawa. Uislamu kama Uislamu ama Qur'an inakiri kwamba kuna aina tatu za umoja. Hunaka wahdatul basharia, kwamba kuna umoja wa kibinadamu, sisi kama binadamu ni wamoja. Wa hunaka wahdatul umma alislamia, na pia kuna umoja wa umma wa Kiislamu. Wa hunaka wahdatu al-adyani at-tauhidiyya, pia kuna umoja wa dini zenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya kimataifa inayojishughulisha na kuwabadilisha vijana kifikra kwa kuwa na mtizamo wa kimaendeleo zaidi, IYF, imewahakikishia vijana wa Tanzania kuwapa elimu itakayowasaidia kubadili fikra zao na kujiajiri wao binafsi badala ya kuendelea kuwa tegemezi. Mkurugenzi mkazi wa IYF nchini Tanzania, John Hyong, amesema taasisi hiyo kwa sasa imeweza kuwafikia vijana zaidi ya 3,000 ambao kupitia kambi maalum za vijana wameweza kubadilisha fikra zao na kuwa na mawazo ya kujiendeleza.
Sisi tumefanya kambi aina hii kuanzia 2009 kila mwaka hadi mwaka jana, hata mwaka huu tunafanya chini ya IYF. Tayari vijana 6,000 walihudhuria kambi na 5,000 ndio IYF members. Hawa wamebadilishwa na wanafanya kazi kwa ajili hata watu wengine, wanatumikia wengine, hata watoto.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana washiriki kambi mbalimbali za IYF wamesema wameweza kupata elimu ambayo kwa sasa nao wanaitumia kuelimisha wenzao kwa lengo la kuwabadilisha kifikra ili hapo baadaye wawe vijana wenye kujitambua katika ulimwengu wa sasa.
IYF aliweza kunifundisha kuhusiana na moyo, na moyo kuna mambo mbalimbali. Kwanza, mara nyingi tunasema badilisha fikra, inamaanisha kwamba kupitia kutambua hiyo mabadiliko inakuja pale pale, kwa sababu mara nyingi tunajaribu kubadilisha tabia, badilisha, lakini hatujui. Hata mimi nilikuwa hivyo, nimejaribu kubadilisha. Yes, vijana wengi wanataka kubadilisha, lakini hatujui njia, na kupitia IYF na elimu ya ufahamu wanatufundisha kuhusiana ya fikra.
Mimi kama kijana wa Tanzania na mmojawapo ambaye nimeweza kuhudhuria kambi hizi, faida ambazo nimeweza kuzipata ni kubwa sana, na faida ambazo nimeweza kuzipata sio zile faida ambazo ukasema labda nimepata labda kitu kipya au nimenunua vitu vingine. Hapana, ni ile faida ambayo nimeweza kupata ambayo mimi nimepata hata future ambayo naweza nikapata mtazamo ambao upo sawa kabisa, na hata kujua hata mwenyewe katika maisha yangu, je, ni kitu gani cha kufanya, na hata pia katika maisha ninayoishi changamoto ninazokutana nazo kama kijana, je, ni jinsi gani naweza nikazipita hizo changamoto, na hata ni jinsi gani naweza nikawa kama kiongozi kwa ajili ya wengine ambao wapo karibu yangu mimi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema wametakiwa kushiriki katika uchaguzi wa chama hicho unatarajiwa kufanyika katika ngazi ya wilaya ya Ubungo badala ya kuona kwamba wanaostahili kugombea nafasi hizo ni wazee pekee. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na katibu wa chama hicho ngazi ya wilaya ya Ubungo Bwana Goodluck Justin wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa kuhusu uchaguzi wa nafasi mbalimbali ngazi ya wilaya unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili.
Uchaguzi utafanyika siku ya Jumapili tarehe 3. Nafasi mbalimbali zinazogombaniwa ni nafasi za kichama na nafasi za kibaraza kwa ngazi ya wilaya. Nafasi za kichama ni kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, katibu mwenezi na mweka hazina. Kwa wale wanachama wetu na viongozi wanaweza kupitia katiba yetu ibara ya 7 kifungu kidogo cha 4 na kuangalia nafasi zingine nyingi ambazo zimeainishwa kwenye katiba ya chama.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, naendelea kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri.
Kurasa.